Baadhi ya wakazi wa mtaa wa VOK huko Kisauni, kaunti ya Mombasa, wamelazimika kuzoa taka wenyewe ili kukabiliana na uvundo unaotoka katika jaa la sehemu hiyo. Mvua kubwa inayonyesha imesababisha kuenea kwa uvundo huku baadhi ya wapangaji wakihama makazi yao.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kaunti ya Mombasa inaonekana kuharibu mazingira ya jaa la taka la VOK, jaa ambalo kulingana na wakazi sasa hatua madhubuti zinapaswa kuchukuliwa.
Maji yanaingia paka kwa sewage. Na sewage, maji yakishaingia kwa sewage yanarudisha ndani ya nyumba. So wewe sijui unaweza kula vipi mahali ambapo ni pachafu. Utapata shida, hata chakula utakiamini vipi? Huwezi kiamini.
Hapa kusema kweli kuna majanga mingi ama kuna maradhi mingi. So sometimes huwa ukipita barabara imefunga, kuna maji kukinyesha, kuna running water na kuja chini hivi. Sasa pale huwa tunasimama pia huwa ni dhiki.
Kulingana na baadhi ya wakazi, wanasema wengi wameanza kuathirika kiasi cha hata maeneo ya kuabudu yaliyoko karibu kwa sasa hayaingiliki.
Watu wametoka. Hata hizi vibanda vibanda watu vya chakula pia watu hawakulagi sababu harufu na maji. Msikitini kuna msikiti wetu uko hapa. So watu wengine wanakimbia sababu hiyo harufu.
Masjid huwa ni mbaya, uchafu kuingia mosque. Pale ni mahali kwa kupray. Sasa kama uchafu unatoka hapa unaingia pale mosque, so na tunajichafua wenyewe, ni kama tunajichafua wenyewe.
Madhara ni mengi, maradhi ni mengi. Hii pia inaweza ile kuinhale ile uchafu na watu kushika na kufanya nini, inaleta maradhi mingi, kolera, inaleta kuharisha, ina effect kubwa sana kwa mwili wa binadamu.
Viongozi waliozuru eneo hili sasa wakitaka jaa hili kuweza kufungwa pamoja na wale ambao watachukua hatamu za uongozi baada ya uchaguzi wa Agosti 9 kuweza kushughulikia suala hili la jaa la taka la VOK.
Pale kulikuwa kuna mabuu na maji. So hizo drainage zote zimeziba. Mpaka customer wetu wanaogopa, bidi sasa simu wakupigia ndio mchukue kisimani ama kwake, lakini kuja stage inakuwa ni ngumu sababu hiyo maji, hiyo harufu. So tunaomba waheshimiwa wale ambao wako hapa ambao wana ni majukumu yao wanafaa waangalie pia hizo drainage zote kutoka VOK Kisimani, yani hapa Bombolulu nzima.
Kama serikali ya county government waliweza kufunga dump site ya Kibarani, basi hii pia mimi ndani ya uongozi wangu wa ubunge nitahakikisha nimefunga hii dump site na watu zile takataka zote zitakuwa zinapelekwa maeneo mengine. Na mimi natambua tuna mpangilio wa kubinafsisha kila ward, kila constituency. Kwa hiyo vijana wa maeneo yale ya zile constituency zile watakuwa wakichukua takataka katika kila constituency yao.
Suala hili pia limeweza kuzua msongamano mkubwa wakati mwingi katika eneo hili, huku wakazi wakisema uvundo ulioko hapa ni athari kubwa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.